Endelea.
Iliyo mbele ya kiti cha enzi.
Aha.
Ine inasema, na moshi ule wa uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika.
Eh. Unasikia? Moshi ukatoka katika mikono ya malaika ukapaa mbele za Mungu ukiwa na maombi ya watakatifu. Watu wa Mungu, wache kuendelea kunung'unika, wache kuendelea kuongea kwa pasta, wache kushughulikia uvumba wako. Unaongea na maombi yako haijafika mahali, unaongea na maombi yako haijapaa. Lakini mchana wa leo, I'm come to challenge you. Yesu kuanzia leo, toka katika viwango za upuzi, anza kuingia kwa viwango, anza kujaa kiriba, anza kujaa kiriba, maombi yake ijae kiriba, yapae mbele za Jehova. Mbingu haina shida kukusaidia, mbingu haina shida kukuhelp. Shida ni maombi haijafika mbele ya Jehova. Kuanzia leo, my desire nijaze kiriba, maombi yangu yafike mbele ya Jehova aliye hai, Baba yangu, Mungu wa mafalme, Baba wa mataifa, ninapoomba ninapaa, Jehova ananiinua niende kiwango. I'm not unstoppable kwa sababu maombi yangu yanapaa, wakati yanapaa, uchumi inapaa, afya inapaa, tumaini inapaa, ni Jehova. Watu wengi wanaangalia kila ambacho wako nacho na kila hawana, lakini tatizo ni maombi yake imefika wapi? Ushajaza kiriba, ushajaza kiriba, ama bado unaongea tu? Mtu wa Mungu, ukirogwa na ukarogeka, hauna maombi ya kufika mbele ya Jehova. Huwezi rogeka wakati umejaza kiriba. Niko hapa every day natukana wachawi na waganga, we cannot do anything for me kwa sababu maombi yangu imejaa kiriba. Utakaaje chini ya mtu ambaye maombi yake anajaza kiriba kila siku, ikienda mbele za Mungu na wewe yako haujazi, wewe yako iko chini? Umaanisha shida yako ni nini? Ambao unakaa kwa mtu anaomba, anaomba masaa mengi, wewe kazi yako ni dakika 30, kazi yako unaombeanga tu sima, alafu unakuja hapo naambia oh, sijui nini. Acha mnakwambia leo, wakati ambapo utaanza kujaza kiriba, my friend, you are unstoppable. My friend, unaanza kupaa. My friend, unaanza kwenda viwango vingine. Wewe sio mtu wa kawaida. Ogopa mtu anayeomba, ogopa mtu anayelilia Mungu. Hata yule ambaye amejipanga vita dhidi yako, hajui kila anafanya, anashindana na mtu hatari, anashindana na mtu hatari. Wewe ni mtu hatari unayejaza kiriba na maombi yake inachukuliwa na malaika. Wewe ni mtu hatari. Oh, Yesu. Haleluya.
Amen.
Oh. Malaika akachukua akasonga nacho mbele ya madhabahu. Mtu wa Mungu, na nimeanza kukuambia malaika anasimama mbele ya madhabahu ili so that achukue maombi. Hiyo ni A. B, mtu anayeomba ni dhabihu ama ni dhahabu. Mtu anayeomba ni dhahabu. Tony Job person ambaye anaweza kaa kwa maombi muda mrefu, ita big revelation. Huyo mtu huwezi shindana naye katika jina la Yesu. Huyo mtu anayeomba, huyo ni dhahabu kwa jina la Yesu. Oh my God. Watakatifu si watakatifu wanaoomba. Watakatifu wanaoomba ni dhahabu kwao. Hao watu ni dhahabu. Maombi ya watakatifu ni dhahabu. Na D, uvumba mwingi. Uvumba mwingi ni maombi yawe mengi mbele za Mungu ili mbingu ikaachilie majibu yako. Maombi inapokuwa mengi, mbingu inaachilia majibu yako. Sema ameni kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtu anayeomba ndani yake kuna madhabahu. Mtu anayeomba ndani yake kuna madhabahu ya dhabihu ama madhabahu ya dhahabu. Madhabahu ya dhahabu, madhabahu ya dhahabu huwezi shindana nayo, huwezi pigana nayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangia nimeanza kutumika, kuna wengi sana wanang'ang'ana nami, lakini hawawezi, na kila siku ninasimama nikisema hawawezi. Haleluya. Mahali popote ninafika najuanga jibu na suluhisho limefika. Haleluya. Ambia mtu mahali anafika ni jibu na suluhisho limefika, kwa sababu ndani yangu ninajijua na najielewa. Haleluya. Nataka tusonge mbele kidogo. Ibada hii nitaipeleka tu vile Roho Mungu ataniambia. Haleluya. Haleluya. Are you with us? Are you with us?
Yes, we are with us.
Exodus chapter 30 verse 1 and 2. Exodus chapter 30 verse 1 and 2.
Biblia inasema, nawe fanya madhabahu ya kufukizia uvumba,
Yes. Fanya madhabahu ya kufukizia uvumba.
utaifanyiza kwa mti wa mshita.
Utaifanyisha kwa mti wa mshita.
2 inasema, urefu wake utakuwa dhiraa 1 na upana wake dhiraa 1, itakuwa mraba na kwenda juu kwake ridhaa 2. Pembe zake zitakuwa za kitu kimoja nayo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa zamani kuna miti zenye walikuwa wanatafuta, kuna viungo fulani, so ilikuwa hizi viungo vinafanywa mixing. Ambia mtu mixing. So that vinavyochanganywa kisiwe kimoja kinazidi kingine, lakini vyote viwe katika level moja. Bwana Yesu asifiwe. Kiwe katika level kimoja, ili so that kinapoenda harufu moja isizidi nyingine. Haleluya. Haleluya. Ili so that sasa inapofika wakati wa kuichoma inapeleka harufu nzuri mbinguni. Salamia jirani, mwambie harufu nzuri mbinguni. Haleluya. Harufu nzuri mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Harufu nzuri mbinguni. Na ikawa inaendelea hivyo kwa mtindo kwa mtindo, kwa sababu mostly ukiangalia hao watu mostly walikuwa wampenda kwa sababu walikuwa wanaishi kwa sheria sana. So that wakati wangefanya hivyo hiyo ibada, wangefukisia uvumba, harufu ingeendea Mungu na Mungu angesmile kwa hiyo harufu na angefeel vizuri kwa sababu ya kumnukia. Amen. Lakini nowadays unapoangalia sisi wa Kristo, halo halo, sisi kuchanganya kwetu tunachanganya na maombi mengi, tunachanganya na fasting, tunachanganya neno la Mungu, tunachanganya na ushauri, so that hakuna kingine kinazidi kingine na vyote vikue level na simuendee Mungu. I wish ungepata ile revelation ikakusaidia. Hakuna mtu amenipata. Binafsi mtu anakuangalia. Hawajanielewa. Hawajanielewa. Angalia tu uone vile watu wa ibada vile pastor anahubiri, alafu angalia watu wamezubaa. Usifikiri wako hapa. Wengine wako baharini, wako hapa mwili na meno. Yeah. Ambia mwili na meno. Lakini akili zao zote kila kitu wanakula nyama bado. Bwana Yesu asifiwe. Wanakula nyama. Ndio that is why hata ukimhubiria, hata ukimfundisha, yaani huyo mtu yuko pale pale, yesterday, tomorrow and forever. Kwani wewe ni Yesu? Muulize mtu, wewe ni Yesu? Haleluya. So ndio tunakuta kwamba tunapochanganya tunachukua fasting. Ambia mwenzako ninachukua mti wa fasting. Ninapochukua mti wa fasting, ninachukua mti wa neno la Mungu. Ninapochukua mti la neno la Mungu, ninachukua mti wa kuabudu Mungu, kuimba na kuabudu. Ninakuja nikichukua nyimbo za maabudu, ninachukua neno la Mungu, ninachukua fasting na ninachukua na ibada, nikichanganya harufu nzuri na mwendea Mungu. Kuna vile wameng'eti. Ndio hivyo wanakuanga hivyo mpaka kwao. Usifikiri hapa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Inafika harufu nzuri mbinguni. Kuanzia leo chukua neno la Mungu. Chukua nyimbo za kumwabudu Mungu. Chukua maombi, chukua fasting, changanya harufu nzuri kwa Jehova. Watu harufu inamwendea Baba. Mtu anayeomba anaitwa hatari. Huyo mtu amwambie funga, Hawamwambii imbia Bwana maabudu kwa sababu.